Dakika ya mgambo ikilia shaka kuna jambo na kitambulisho hicho ni ishara tosha kwamba taarifa zetu za TV47 Wikendi zinang'oa nanga sasa hivi. Popote ulipo, ninakusabahi nikitumai kwamba Jumapili yako imekuendea vema. Hujambo na karibu. Tunazo taarifa kemkem kutoka vijijini, vitongojini na hadi mjini. Lakini kwanza kabisa tupate yaliyomo. Viongozi wa jamii ya Turkana na viongozi wa jamii ya Karamojong kutoka Uganda wakutana kwenye maongezi ya usalama mpakani.
We want our two governments, through the spirit of East African Community, to really handle this delicate issue.
Kanisa la Kianglikana latoa wito kwa polisi kufanya uchunguzi upesi katika mauaji ya hivi majuzi.
And I know the DCI can be able to investigate and know the movements of these people who are doing these atrocities.
Na mzozo watokea katika kanisa moja huko Pokot wakati wa misa na kupelekea makabiliano makali kati ya waumini.
Ukipata pasta mwenye anakuja hajali washirika, kazi yake ni kufukuza washirika, anasema ati hana neema.
Maafisa wa upelelezi wamepata kichwa cha binadamu katika bwawa la Kiambaa katika harakati za upelelezi katika kifo cha Rita Waeni Mwendo. Imegonga saa 1 saa za Afrika ya Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania. Karibu sana mtazamaji na asante kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Viongozi wa kisiasa kutoka eneo la Mlima Kenya na ambao ni wandani wa naibu wa rais Rigathi Gachagua wamewataka wenzao kuepuka machafuko ya kisiasa ambayo yanaweza kufufua mazingira ya kisiasa na ambayo yanaweza kusababisha utendakazi duni wa kiuchumi wa eneo hilo kutokana na hali ya sintofahamu ya uongozi wa eneo hilo. Mwanahabari wetu Chichi Josephine na maelezo zaidi.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ameendelea kupuuzilia mbali siasa za urithi ambazo zimesheheni Mlima Kenya.
Na mimi niseme, whoever has any scheme to divide this region should know that the people of this region are very intelligent people. Hii vitu inaendelea, watu hii wanaelewa ni nini? And nobody can divide this region.
Viongozi wa ndani wa Rigathi Gachagua kutoka Mlima Kenya, akiwemo seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa, walipuuza mjadala unaoendelea wa ni nani jogoo wa Mlima Kenya, huku wakiapa kusimama na naibu rais Rigathi Gachagua.
Sisi tunasema Murang'a, they had their presidential candidate in 2013. Wali Peter Kenneth walimchagua. 2017, 2022 walikuwa na Mwangi wao wa Iria. Walimuunga mkono. Sisi tunakusupport na wewe, you are our de facto leader.
Kikosi hicho kimelaani semi za viongozi wa kisiasa wanaojaribu kugawanya eneo hilo kwa manufaa yao ya kisiasa.
Let us stand united. Let us respect the leader that is at the topmost, and let us give him peace. And it is very early to start those premature politics. Let us stand behind Riggy G, and that's the only way we can win this battle.
People of Mount Kenya, I'm telling you that we have to speak in one voice. We have to rally behind one leader who is Rigathi Gachagua.
Gachagua alitoa wito kwa viongozi wote waliochaguliwa kuongoza ajenda ya mageuzi ya kiuchumi ya serikali ya Kenya Kwanza ili kuwafaa wakulima na wafanyi biashara.
Our strength is in our unity and our relevance in the national political discourse is informed by our unity of purpose. We know what division did to us in 1992 and 1997. From 2002, we have never been divided. This region will never be divided.
Chichi Josephine, TV47.
Asante sana Chichi Josephine kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hali ya huzuni imetanda katika kijiji cha Nduota, eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, baada ya wanakijiji kufichua kichwa kinachokisiwa kuwa cha msichana wa umri wa makamo kikiwa kimetupwa katika bwawa la Kiambaa. Wakazi walioshuhudia tukio hilo wameelezea hofu kuwa hicho sio kisa cha kwanza kuwahi kufanyika, kwani mwaka jana mwili bila mavazi uliokotwa ukiwa umetelekezwa kando mwa bwawa hilo. Sasa wakihofia usalama wao, wameelezea kwamba huenda kichwa hicho kilitenganishwa na mwili kutoka sehemu nyingine kabla ya kutupwa katika bwawa hilo. Kamanda wa polisi wa Kiambaa Pius Mwanthi amethibitisha kisa hicho, huku akisema uchunguzi zaidi unaendelea kubaini yaliyosheheni.
Nimeona kichwa ya msichana, kichwa ilikuwa imewekwa karatasi. Hiyo kichwa hata si ya hapa. Juu hata watu wenye wako hapa hawajaitambua vizuri ati ni ya huku. Hii kichwa ni kama imeletwa kutoka mbali. Changamoto tuko nayo hapa ni security, hakuna security. Hii kama hii dam hakuna, inafaa ikuwe imeangalia vizuri, ikuwe na fence mzuri na iangaliwe juu hata kuna vijana wanakujanga kuswim, haina security ile mzuri.
Tukakuta kichwa imewekwa kwa bag. Hatujui kichwa ilikuwa inatoka wapi. Na hii njia ni mbaya sana. Si mnaona vile inakaa? Hii njia watoto wakikuja, hata pengine kuna watu wanakuja hapa uji. Wakiona ukipita hivi wanatokea kwa barabara. Wanakukimbiza. Pengine ilitenganishwa na mwili kakuja kutupwa hapa. Juu kuna mwaka hiyo ingine kuna mtu alikuwa ameletwa hapa. Alikuwa hana nguo, alikuwa ametupwa pale juu. Na hakuna kitendo kilifanyika.
Kutoka Kiambu sasa tuelekee hadi Turkana, na ambapo viongozi kutoka kaunti hiyo wakiongozwa na Gavana Jeremiah Lomorukai hii leo wamekutana na mshauri mkuu wa masuala ya usalama katika afisi ya Rais wa Uganda Yoweri Museveni kujadili mikakati ya amani kati ya jamii ya Turkana na ya Kenya na Karamoja ya Uganda. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika, ni kwamba viongozi wa Turkana wamekubali kulipa fidia kwa mauaji ya wanajiolojia watano wa Uganda waliouawa na majangili kutoka Turkana.
Kitendawili cha amani ya kudumu mpakani mwa Kenya na Uganda kati ya jamii ya Turkana kutoka Kenya na Karamoja ya Uganda bado haijapatikana, wafugaji hapa wakihangaika, biashara pia ikizorota. Hii leo viongozi wa Turkana wakiongozwa na Gavana Jeremiah Lomorukai wamekutana na mshauri mkuu wa masuala ya usalama katika afisi ya Rais wa Uganda Yoweri Museveni, Salim Saleh, na kujadili mikakati ya amani baina ya jamii ya Turkana ya Kenya na Karamoja ya Uganda.
Since time immemorial, the Turkana have been coming to graze in Uganda because in half of the year that place is dry. No rains, no water.
So we are negotiating a procedure where even the entry of our people from that particular end back into Uganda, and even when they are exiting, there should be some amicable way and a well-designed route.
Katika mkutano huo, viongozi wa Turkana wameiomba serikali ya Uganda kulipa fidia familia ya wanajiolojia watano waliouawa na majangili, huku wakisihi Rais Museveni kuachilia huru wafungwa 45 waliokamatwa na jeshi la Uganda kwa madai ya kumiliki silaha haramu katika taifa la Uganda.
Our talks didn't stop. Everybody was very sorry. Kenya government is sorry. Kenyan authorities at the border are very sorry. Turkana community accepted to compensate those geologists and the soldiers' families, 50 cows each family. And they are already collecting about 250.
Hali ya biashara mpakani imedidimia, viongozi wa mataifa haya wakisema hili limechangiwa na ukosefu wa usalama kati ya jamii husika.
As governor, I've always longed to see a scenario where the Ateker people who speak like the same language.
The problem between Karamoja and the Turkana is what they call seasonal conflicts.
We want our two governments, through the spirit of East African Community, to really handle this delicate issue.
So urgently.
Jenerali Salim Saleh ataongoza mkutano mwingine wa amani hivi karibuni ili kujadili mikakati ya kuachiliwa huru kwa Wakenya 45 waliofungwa nchini Uganda. Endapo viongozi hao wataafikiana, basi jamii ya wafugaji ya Turkana wataruhusiwa kulisha mifugo wao katika taifa hili la Uganda na vile vile biashara kuimarishwa baina ya mataifa haya mawili. Nikiripotia TV47 kutoka jiji la Gulu, taifa la Uganda, mimi ni Kitio Mika Masai.
Asante sana Kitio Mika Masai. Kwingineko, mkuu wa mawaziri ambaye pia ni waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi amekanusha madai kwamba Kenya inazozana na majirani zake. Akizungumza alipoandamana na Rais William Ruto kwenye ibada ya kanisa huko Teso mapema leo, Mudavadi aliviomba vyombo vya habari kukomesha kile alichotaja kuwa upotoshaji kuhusu uhusiano kati ya Kenya na wenzao wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Matamshi ya Mudavadi yanakuja wiki chache baada ya kuwasiliana na waziri wa masuala ya nje wa Tanzania January Makamba baada ya mamlaka ya usafiri wa anga nchini humo kuchukua hatua ya kuzuia safari za shirika la ndege la Kenya Airways kuingia nchini humo kutokana na hatua ya Kenya kukataa kutoa kibali cha Air Tanzania kwa shughuli za mizigo.
Tafadhali, Kenya is not at war with any of its neighbors. In fact, Mheshimiwa Rais is on the front line kuleta amani katika eneo hii. Mataifa yanayumbayumba, yanapigana, na rais wetu William Samoei Ruto yuko kwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba amani inarejea katika hizi mataifa, kwa sababu vita kule vitanyemelea hapa. Kwa hivyo nataka niombe tu wale ambao wanaandika, kwa sababu tulikuwa pahali tukaona, oh, wanasema kuna vita imetokea hapa, kuna kasoro hapa, kuna kasoro hapa. Please media, there is no problem with our neighbors insofar as Kenya is concerned, and if there are any issues, they are normally solved diplomatically.
Na Rais William Ruto ametaka walimu kutohangaisha wazazi wanapopeleka wanafunzi shuleni kwa kuwaitisha pesa. Kulingana na Rais Ruto, serikali imeshatoa hela za kutosha, na alikuwa akizungumza katika ibada ya kanisa huko Busia ambapo gavana mstaafu wa kaunti hiyo Sospeter Ojaamong aliasi chama cha ODM na kutangaza rasmi kwamba amejiunga na chama cha UDA. George Maringa na maelezo zaidi.
Siku moja baada ya kuhudhuria sherehe ya kuapishwa kwa Felix Tshisekedi, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kwa awamu ya pili siku ya Jumamosi, Rais Ruto alitua katika uwanja wa shule ya msingi ya Machakos, eneo la Teso, kaunti ya Busia. Shajara ya Rais Ruto ikianza na ibada ya kanisa kabla ya kuzindua miradi ya maendeleo na baadaye kuhutubia wananchi kwenye miji ya Malaba na Angurai. Rais Ruto akawasuta wakuu wa shule wanaohangaisha wazazi.
Na mimi nataka niwaulize wazazi, kuna viongozi wengine wa haya mashule wanaenda kule wanamwambia mzazi ati pesa ya serikali haijafika, wewe lipa. Sasa msikie kutoka kwangu, kwa sababu hawa watu watawachana na hiyo tabia mbaya.
Rais Ruto pia hakuchelewa kukosoa wanaopinga mradi wake wa afya bora kwa wote.
Na mimi nawauliza jameni, wale wenzetu kama mimi na wengine ambao tuko na bima comprehensive insurance cover, tusipange njama ya kuzuia ati hao watu wadogo wasipate bima yao ambayo inatoshana na mfuko yao, ama wale hawana tusiwalipie.
Kwenye ibada hiyo ya madhehebu mbalimbali, Rais Ruto alikuwa ameandamana na viongozi wengine wakuu serikalini kama vile spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula.
Lazima tuketi pamoja tujenge nchi yetu. Lazima tuketi pamoja tushughulikie wananchi.
Lazima tuwape wote ambao wamepata nafasi, akiwa MCA, akiwa governor, akiwa mbunge, akiwa rais wa nchi, nafasi ya kuwafanyia watu kazi.
Kama president wetu, ninakuheshimu kama president wetu na tunakukaribisha kwa mikono yote, kwa sababu wewe mwenyewe umesema mara nyingi kuwa wewe si president ya watu fulani. Wale walikupigia kura na wale ambao hawakukupigia kura wote ni wako.
Hii Busia ni kaunti kama Kisumu. Hii Busia ni kaunti kama Siaya. Hii Busia ni kaunti kama Homa Bay. Hii Busia sio koloni ya kaunti nyingine yoyote. Na ni lazima tuheshimu viongozi wetu wote, akiwemo huyu Governor Otuoma wa hapa, afanye kazi na rais kwa minajili ya maendeleo ya watu wa hapa Teso na Busia.
We have set aside funds for the construction of Busia Stadium, which will be starting very soon. Na tumekubaliana na gavana, we are working very closely with the governor, that in the shortest time possible, the construction of Busia Stadium will start. So we are well, watu wa Busia, tusimame na rais wetu mundu khumundu.
Safari hii rais hakuonekana mwepesi kuzungumzia tofauti zake na idara ya mahakama. George Maringa, TV47.
Kwingineko, kizaazaa kilizuka katika kanisa la Redeemed Gospel Church katika eneo la Chepareria, kaunti ya Pokot Magharibi, baada ya vikundi viwili kutofautiana kuhusu usimamizi wa kanisa hilo. Kizaazaa hicho kilivutia maafisa wa usalama kuingilia kati na kutuliza sintofahamu hiyo. Anavyoarifu Zainab Mohamed, makundi hayo yanazozania matumizi ya pesa zinazotolewa na waumini.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika kanisa la Redeemed Gospel Church eneo la Chepareria, Pokot Magharibi. Maafisa wa usalama wakifika hapa kutuliza hali. Kulingana na waumini, mabadiliko katika usimamizi wa kanisa hili umepelekea kukengeuka kwa mafunzo yanayotolewa katika sala za ibada.
Ukipata pasta mwenye anakuja hajali washirika, kazi yake ni kufukuza washirika, anasema ati hana neema ya kufuata watu, ati ukienda enda. Huyo ni pasta wa aina gani? Tumechoka, watu wamelia, watu wamechoka. Imefika mahali tumedecide tunataka pasta mwingine.
Mgawanyiko huo ukipelekea waumini kuwa katika mirengo miwili, moja inayounga mkono usimamizi mpya, ingine inayoipinga. Aidha, waumini hao wanaishtumu usimamizi mpya wa kanisa hilo kwa utumizi mbaya wa fedha za ujenzi wa miradi ya kanisa hilo.
Gaji, unaenda kumwambia niko na shida, nilikuwa nahitaji kanisa isimame na mimi. Pastor anakuambia ati tukisimama na wewe wengine watazoea waanze kukuja. Huyo ni pastor gani? Ushirika tuko hapa kama ndugu na dada kwa sababu ya support ya wengine. Lakini kama hakuna support kwa kanisa, tutaenda kutafuta support wapi?
Hakuna. Waumini hao waliojawa na ghadhabu vilevile wamemshutumu mhubiri Timothy Siamoe kwa kuendesha shughuli za kanisa hilo kwa mapendeleo.
Tumesema kwa kauli moja kwamba wewe Timothy, tafadhali, kama uko na roho ya uhitaji ya huduma, tunakuambia kwamba enda anzia huko nyumbani, sio hapa. Hapa ni kwa watu wengine.
Zainab Mohamed, TV47.
Na huku Kenya ikijiunga na ulimwengu kuweka mikakati ya kutunza mazingira, vijana katika kaunti ya Mombasa wanaojihusisha na biashara ya kuuza mayai wamenufaika na uvumbuzi wa kifaa kinachotumia bateri kuhifadhi bidhaa hiyo wakati wanapouza. Kifaa hiki kimevumbuliwa na shirika la Sote Hub ambalo limekuwa likiwasaidia wafanyabiashara wadogo wadogo kutumia mbinu zinazokabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Wakizungumza mjini Mombasa wakati wa uzinduzi wa Kuza Eco Hit, Faith Sami ambaye ni miongoni mwa vijana walionufaika na mradi huo amesema kuwa moshi uliokuwa ukitokana na utumizi wa makaa umeathiri afya yake. Gharama ya juu ya makaa pia imepelekea kuunda hasara, na hivyo kifaa hicho kinachotumia bateri ya kuchaji kinawaletea faida. Kuwepo kwa chembe-chembe za moshi na kutu katika kifaa walichochukua wakitumia mwanzoni ilipelekea biashara hiyo kutovutia wateja, huku wengi wakisema hawakuwa wanazingatia usafi wa kutosha. Kifaa hicho kina bateri ambayo itakuwa ikibadilishwa baada ya saa 8.
Smoky and eggs vendors, they usually use charcoal to cook or warm their smokies. And this not only has side effects to their health, but also to the environment. So with this EcoHeat solution, it's a revolutionary solution to eliminate the need for charcoal and also to enable the small-scale businesses, especially these who are involved in the smoky vending business, to have access to a clean cooking solution, which is mobile, giving them access to better markets. And this, of course, will end up giving them a better income at the end of the day. So with this solution, they're able to save the cost of charcoal. They are also able to double their income because the design of the product itself is able to provide an appealing sight for even the visitors or the people who are coming to buy smokies from the vendors.
I can use it to charge my phone. Simu yangu haiendi off, like kama vile customer anakuja anakuambia "I want to pay with M-Pesa." Then akishalipa anakuambia "Umepata message? My phone is off." Anaanza kukutukana. Alafu hiyo moshi ukiwasha pengine uanze kusneeze. After hapo ile ukieka ndani ya hiyo trolley, hiyo moshi unaanza kutoka. The moment umepata customer, customer anakuuliza mbona kuna moshi, vitu zako zinanuka moshi. It's like, alafu pia ile trolley venye inakaa, yani it's like wewe pia uko mchafu kivyako.
Askofu mkuu wa kanisa la ACK nchini Jackson Ole Sapit pamoja na baadhi ya viongozi wa kisiasa wameitaka serikali kupitia idara ya upelelezi kufanya uchunguzi wa haraka kufuatia kisa cha mauaji ambayo yameshuhudiwa dhidi ya wanawake nchini. Wanji Sostin na maelezo zaidi.
Rita Waeni, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Jomo Kenyatta, ndiye wa hivi punde kuangamizwa kwa njia ya unyama katika vyumba vya kukodisha jijini Nairobi. Na huku polisi wakiendelea kumzuilia mshukiwa wa mauaji hayo, baadhi ya viongozi wa kidini na wa serikali sasa wanataka hatua kali kuchukuliwa dhidi ya wahalifu hao pindi uchunguzi ukimalizika. Akizungumza katika kanisa la St. John's ACK Kiminda, kaunti ya Nandi, askofu wa ACK Jackson Ole Sapit ameshikilia kuwa washukiwa wote ambao wamekamatwa wanahitaji kuchunguzwa haraka iwezekanavyo, na endapo watapatikana na makosa wafungwe kwa kifungo cha maisha ili wakuwe funzo kwa wengine.
If there are areas that are known and are prone to some of these practices, the government should follow it up. And I know the DCI can be able to investigate and know the movements of these people who are doing these atrocities. And for those who are apprehended, we call for tough measures that they will never return to society. We call for life imprisonment and any other tough measure so that these people are never let out to mingle with our children.
Kauli yake askofu imetiliwa mkazo na seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei, ambaye amewataka wamiliki wa nyumba hizo za Airbnbs kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Ukiona mtu anachukua msichana yenyewe kwa hizo vyumba na kumuua, hiyo inaitwa premeditated murder. Hiyo mtu should be charged with first degree murder. Kwa sababu huyo ni mtu amepanga kuua mtu, kwa sababu umeenda kuweka mtu, unaua msichana mdogo wa miaka kidogo, familia yake wanahangaika, watu wanalia, na wasichana walikuwa na matumaini hapo kesho. In fact, what we should propose, mimi sijui, hao watu wapigwe risasi, wakiomba msamaha tukutane kwa Mwenyezi Mungu, waende waombe huko msamaha.
Naye mwakilishi wa kina mama kaunti ya Murang'a Betty Maina ametoa wito kwa wazazi kuwa kielelezo kwa wanao na kuwataka wasichana kuishi kulingana na uwezo wa familia zao.